Ilikuwaje wakati unakuja kupata kazi hapa? Hukupata changamoto tena kwa nafasi kubwa, kwa sababu kuna wengine wanaume wako chini kuliko. Kwa upande wako ilikuwaje?
Haikuwa ngumu, lakini pia siwezi kusema ilikuwa rahisi kwa sababu mwanamke kuna namna anatazamwa. Kwa hiyo hiyo ipo, lakini ukikaza unaweza.
Basi mtazamaji, una nafasi ya kuendelea kushare nasi, tumtumie ujumbe mfupi hapa. Tupo na HR wa Jehova Jireh TV Julieth Makamba amezungumza. Amina.
Madam Julieth, wewe ni mwanamke lakini una nafasi ulikuwa nayo ni ya muda mrefu sana, unajikuta unafanya shughuli mbalimbali.
Naam.
Hebu tuambie sasa, unawezaje kuyagawa mambo haya?
Nafikiri ni neema ya Mungu kwanza, niweze kusema hivyo, ni neema ya Mungu kwa sababu sisi kama binadamu tuna mapungufu, tuna nini, lakini kuna namna ambavyo Mungu anakupa neema unajikuta unaweza. Lakini pia wiring, naweza nikasema wiring, wanawake jinsi tulivyotengenezwa na wanaume tuko tofauti. Mwanaume anafikiria kitu kimoja kimoja, one thing at a time, yani wanafanya kitu kimoja kimoja kwanza, akimaliza hiki mpaka kiishe ndo anafanya kingine. Lakini wanawake tuko tofauti. Naweza nikaamka nikafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja. Naweza nikaa napika na osha vyombo na naimba na si miss point. Kwa hiyo ni Mungu, naweza nikasema ni Mungu.
Hebu tuambie kwa sekunde chache kufanya kazi na hapa namweka Amina Cheka naye, hapa namweka Hussein Gabriel, afu katikati upo Julieth Makamba. Hebu tuambie wakati gani unakuwa mgumu kufanya kazi na watu wawili, yaani unafanya kazi huko, hebu tuambie kwanza. Unasema hilo la kuondoka nalo, hebu tuambie.
Unataka kunigombanisha na Hussein?
Hapana.
Hussein ni kijana mzuri, anafanya kazi, ni mwadilifu. Lakini it's a bit difficult dealing with fact kwamba yeye ni mwanaume. Kuna namna unaweza ukamwambia kitu afu ukamwambia kile umemaliza, ndiyo madam, kwa hiyo ndo unampa kingine. Lakini Amina naweza nikampigia nikamwambia vitu vitatu au vitano kwa wakati mmoja, alafu simtafuti tena mpaka
Imeisha hiyo.
Basi sasa nilikuwa natamani wewe kama wewe pia ni mwana wa Ngomeni, umejipangaje kwa siku ya Jumapili, kwa sisi sasa ndo tuna jambo letu hapa?
Well, Jumapili ni siku yetu. Wanawake hatuna shughuli ndogo. Shughuli zote kwa wanawake ni shughuli.
Ndio.
Yeah. Kwa jamani, wanawake tuna jambo letu. Tuna jambo letu kubwa sana ambalo litafanyika hapa, ambayo tuko chini ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Napenda kuwakaribisha wote kila mahali walipo wasikose. Lakini pia tutakuwa na sadaka, kutakuwa kuna a lot of surprises, kutakuwa kuna vitu vingi sana vizuri.
Basi sawa, leo natumaini breakfast na lunch juu ya HR.
Hamna tatizo, imepita hiyo.
Eti boss.
Haina neno.
Hamna neno. Basi sawa, mambo ni mazuri. Hakika sisi tukushukuru sana ndani ya Morning Dew, mimi na mwenzangu Amina Cheka naye, na sisi kama wafanyakazi wako tunakuahidi, na sisi kama wanawake wenzako tutazidi kufanya kazi kwa bidii zote ili mradi ile target yetu kama Jehova Jireh team tuhakikishe tunaifikia.
Asante sana. Naam. Nashukuru sana.
Asante sana.